Naitwa Abu Waziri Saidi Shemahonge. Mimi ndio baba mzazi wa Salha ambaye mtoto ambaye tumemkamata kwenye nyumba hii akiwa anakaa anaishi mwalimu. Tumemkuta akiwa huko ndani huko. Tumemkuta wakati napata taarifa za mwanangu uko ndani humu. Mimi nilikuwa kwa Makame, napigiwa simu na karani wangu kwamba ndani mtoto wako huko ndani humu ana mwalimu, uko wapi? Baada ya kufahamishwa hivyo, basi nikampigia mke wangu simu kwamba hebu fika sehemu ya tukio ya mwalimu kwenye nyumba mwalimu anaokaa. Baada ya hapo nikapiga na bazangu mwingine simu, akafika sehemu ya tukio. Alipofika sehemu ya tukio, basi baada ya muda mimi nikatoka huko niko kwa Makame nikafuata sehemu ya tukio. Nimefika sehemu ya tukio, tunagonga nyumba ambayo yuko mwalimu. Ndani yuko mwalimu. Baada ya hapo mwalimu akawa hafungui. Baada ya muda mwalimu akafungua. Alipofungua mwalimu nikamuuliza, bwana, mimi nina mashaka ndani mwako humo. Kama na mashaka ndani mwako na mwanangu. Akasema huwezi kunipiga search mpaka kuletea usalama wa ofisi ya kijiji. Baada ya kumfahamisha hivyo, basi nyumba ambayo anayoishi yeye ni karibu na ofisi ya kijiji. Ibidi nimwache kaka yangu na ndugu yangu mwingine na mke wangu niende kwenye ofisi ya kijiji nikamchukue mtendaji au nikampe taarifa mtendaji ili aje tupige search warrant. Wakati nafika kwenye ofisi ya mtendaji, baada ya hapo huku nasikia makelele kwamba bwana mtoto ameonekana ndani humo anatoka. Kama mtoto anaonekana ndani ametoka, basi ibidi mwache mtendaji kule, ibidi mwache mtendaji nije kwa makelele ili tusaidiane ulinzi wa kumkamata huyu mwalimu asije akakimbia. Baada ya kuona kwamba ashaona mtoto ashagundua kwamba anakosa kuja huko, sababu kufika sehemu tulivyomkamata, basi raia wote wakaenea, wakaja. Raia walivyokuja, basi tukamkamata tukamsogeza kwenye ofisi ya mtendaji ya kijiji. Kumsogeza kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, basi hatua zikaendelea kufanyika. Baada ya hapo tukaandikiwa barua, tukaenda Lushoto polisi. Fika polisi kule tukatoa maelezo, kaandikisha maelezo, mpaka sasa hivi mtuhumiwa yuko polisi. Taarifa nyingine za kisheria zinaendelea za uchunguzi.
Okay. Hamjamfanyia ugomvi wote?
Hajafanya ugomvi wote.
Okay.
Baada ya kumhoji tu kwamba tuna mashaka ndani kwako, basi hatukumpiga. Jibu alilotujibu kwamba tuchukue ofisi ya kijiji tuingie ndani nani tumsachi, tulikuwa na ofisa mtendaji, hatujampiga. Salama ulikuwepo.
Jina lako tena?
Mimi naitwa Abu Waziri Saidi Shemahonge. Mimi ndio baba mzazi wa Salha.
Ofisi ya kijiji. Mi nilikuwa maeneo ya shambani hapa. Baada ya mwana mdogo kwenda ofisi ya kijiji kule, basi mwalimu akaingia ndani. Kuingia ndani akamfungulia mtoto huyu binti mlango huu unaoonekana, mlango mdogo hapo, ili akimbie. Baada ya kukimbia yule binti nikamwambia usikimbie, akavuka hapo, nilimkamatia hapo hapo nyuma. Ndio baada ya kumkamata watu wakajaa, binti yule pamoja na mwalimu tukawapeleka ofisi ya kijiji pale. Kwa hiyo ndio tumeishia.
Labda we kama shuhuda sasa, baada ya kuona mtoto anatoka ndani ya nyumba afu ni mwanao, labda wewe kama shuhuda ni hatua gani umechukua?
Hatua niliyochukua mimi, yule mtoto alipotoka yeye alikimbia. Hatua niliyochukua kwanza ni kumkamata ili asipoteze ushahidi wa kuweza kupotea. Nilimkamata ndio watu wakajaa sasa. Walipojaa ndio wote tukawapeleka ofisi ya kijiji pale.
Okay, majina yako tena matatu.
Athumani Waziri Saidi,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Kizara, kijiji cha Gare.
Ahmadi Ali Shemahonge, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Gare. Mimi nataka niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, vitendo vya unyanyasaji, kwa sababu vitendo vya unyanyasaji ni vitendo kibaya sana, na hususan ukatili wa kijinsia. Halafu mtu kama mwalimu ni mtu ambaye yeye ni kiongozi, ni mlezi kama mzazi, lakini yeye kama mwalimu anafanya vitendo kama hivi, havikubaliki. Kama havikubaliki, ni ombe wa Tanzania wote kwa ujumla tuwe makini na tusiwe tunanyanyasana au tunafanya vitendo ambavyo sio sahihi. Naomba niishie hapo.
Sasa kama mwenyekiti wa kijiji, hii tukio umelipata. Sasa wewe ulichukua hatua gani?
Mimi hili tukio baada ya kulipata nilichukua hatua ya kwanza kabisa. Kwanza nimuone mtuhumiwa yuko kwenye hali gani, kweli nikamkuta mtuhumiwa yuko kwenye hali nzuri. Lakini hatua ya pili iliyochukua ni kushirikiana na mtendaji kuandika barua apelekwe polisi, ili polisi nao wachukue hatua zao, kwa sababu sisi kama sisi mambo kama haya hatuwezi tukayazungumzia. Ndio hatua ambazo nimezichukua.
Okay.
Na pale ameondoka, amewekwa kwenye gari, yuko kwenye ulinzi mzuri na binti yuko vizuri, ameingia kwenye gari, nikajua sasa mimi ametoka kwenye nini? Kwenye mikono yangu, yuko salama salimini, nikarudi kaendelea na shughuli zangu.
Asante.
Ndio.
Jina lako tena?
Mimi ni Ahmadi Ali Shemahonge, mwenyekiti wa kijiji cha Gare.
Kwa majina naitwa Joseph Vincent Shauri, ni afisa mtendaji msaidizi kata. Baada ya juzi tarehe 19 nilimwona 29 nilimwona mzazi wa mwanafunzi wa shule ya sekondari anakuja akaniambia, bwana, nimekuja kwako kama mtendaji, kuna tuhuma ambayo iko pale nyumbani kwangu. Sasa ninaomba tutoke twende tukaone tukio hilo. Baada ya hapo, kabla hatujamaliza kuongea, kukawa kuna kelele nyingi katika nyumba hiyo ya huyo mtuhumiwa. Sasa huyu mzazi naye akatoka akakimbia moja kwa moja, akaniacha mimi niko nyuma, akakimbia kukimbilia nyumbani. Kufika nyumbani mimi baada ya sasa nawafuata, bado nikawaona mgambo na watu wengi wamejaa, wanamleta mwalimu pamoja na mzazi wake huyu. Basi baada ya hapo walivyokuja pale ofisini, nikamchukua mwalimu nikamweka ndani kwa ajili ya usalama, nikamfungia. Alafu tena na yule msichana na yeye nikamfungia kwenye chumba chake kingine, nikaweka kwenye usalama. Basi mzazi ndio akatoa taarifa sasa kwamba bwana, nimemkuta huyu bwana nikiwa nimemkuta huyu bwana hapo nyumbani kwangu, lakini nimegonga hakufungua nyumbani kwake. Basi baada ya hapo nikaamua kufanyaje, kutaka kumwambia kwamba nitaka bwana nije nikusachi nyumbani kwako kwa sababu kuna mtoto wangu yuko ndani. Eti basi yule kijana yule mwalimu akakataa. Sasa huyo mzazi ndio alivyokuja ofisini kwangu. Baada ya mzazi kuja ofisini kwangu ndio nikamuita mwenyekiti aje ashuhudie tukio hili. Basi baada ya mwenyekiti kuja akatoa ushauri kwamba bwana, hili tukio si jema, kwa hiyo bwana huyu bwana apelekwe kituo cha polisi. Basi nikaandika barua ya kuwapeleka kituo cha polisi, alafu wakatoka wakaingia kwenye gari tena kwa usalama, hakuna mtu yoyote ambaye amepigwa kati ya huyo msichana au huyo mwalimu. Alivyoondoka basi mwenyekiti akaniambia, sisi tumenawa mikono kutokana na tatizo hili la unyanyasaji, sisi tusikilize viongozi wakuu wa ngazi za juu.
Labda kama mtendaji wa kata msaidizi, hivi vitendo ni mara ya kwanza kutokea au kuna kesi nyingine ambazo unazipata?
Kwa mimi tangia nije nikae katika ofisi hiyo ya kata, hili kwangu ni tukio la kwanza.
Sasa wewe kama mtendaji wa kata ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata, labda una wito gani kwa wananchi?
Mimi kwa kweli katika wito wangu kwa wananchi nasema kwamba jambo hili ni baya, kwa hiyo kila mwananchi akae macho na kulinda wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaoacha unyanyasaji unafanyika. Kwa hiyo naomba mimi kama mtendaji wa kata, popote pale mtu atakapoona tukio hili, naomba atoe taarifa haraka sana.
Asante. Jina lako tena?
Kwa majina anaitwa Joseph Vincent Shauri.
Asante.
Idi Ramadhani Zuberi maarufu Mula. Mimi nakaa Gare, nakaa karibu na shule ya Balozi Mshangama. Shule ile ina matukio mengi mpaka baadhi ya wazazi wanakata tamaa juu ya yale mambo ambayo yanaendelea pale. Kuna walimu kadhaa ambao wanatajwa kwa tuhuma za kutembea na wanafunzi.
Walimu hao nitawataja kwa majina wale ambao tayari wanatuhumiwa na tuhuma za kutembea na wanafunzi. Huyu amekuwa ni mmoja kati ya wale waliokamatwa kwa macho, lakini wapo kadhaa ambao wanatajwa kwamba wao kazi yao ni kutembea na wanafunzi. Kuna mwalimu anaitwa Sakala, kuna mwalimu anaitwa Noeli na huyu bwana huyu, na mwingine tayari amekwisha hamishwa. Kwa hiyo hizi ni tuhuma ambazo zinaendelea kwenye shule ile, bali sisi kama wazazi zinatukatisha tamaa na linatuumiza sana, na hasa ukizingatia kwamba shule hizi tumezijenga kwa nguvu zetu na ari na gharama na namna mbalimbali. Tumesumbuana, tumepelekana watu mahakamani kwa sababu ya kujenga shule hizi. Sasa kinachosikitisha ni kwamba shule hizi tumezijenga ili watu wengine waweze kupata ajira, lakini sasa matokeo yake kile ambacho tunakitaraji hatukipati. Maana watoto wetu sasa tumepeleka watoto wakasome wapate elimu, lakini kinachoonekana ni kwamba tumewapelekea walimu wanawake. Sasa kitu hiki kinatuumiza, kinatuudhi kiasi ambacho wewe kama mwandishi wa habari, taarifa hizi zifikishe kwa wakubwa ili wachukuliwe hatua hawa waliotajwa kwanza waondoke, kabla sisi kama wananchi kuweza kuchukua hatua ya sisi wenyewe kama wananchi. Hawa waliotajwa waondoke, na huyo ambaye tayari amekwisha kamatwa na uthibitisho, yeye achukuliwe hatua kali ya kisheria na sheria ifanye kazi ili iwe mfano kwa wengine. Lakini hawa wengine waliotajwa waondoke, hatuhitaji kuwaona kwa sababu hii ni kashfa na ni matusi na ni vitu ambavyo kwa sisi vinatuumiza sana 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 sana. Hilo ni moja. Lakini pia kuna mengine. Kuna hospitali yetu ya Kizikoishi. Kuna tuhuma kwamba wale wafanyakazi pale hawaji kwa muda, wanakuja kwa muda wanaoutaka. Kwa hiyo wanakuja saa 4, wanatoka saa 8, wagonjwa wanakaa pale mpaka wanachoka. Kwa hiyo hawafanyi kazi vile ambavyo inapaswa. Sio hiyo tu, na hospitali yetu ya Masange, zahanati ya Masange, sasa hivi ilikuwa napewa taarifa hapa kwamba shida ni hiyo hiyo, kwamba hawa watu tabia zao wanakwenda kwa kujisikia, kwa sababu hawana mtu wa kuwadhibiti, hawana mtu wa kuwasimamia, hawana mtu wa kuwasemea. Kwa hali hii basi tunaamini kwamba wewe kama mwandishi wa habari, taarifa hizi zitakwenda kwa wahusika na hawa watu watafuatiliwa, kwa kuwa tunajua serikali yetu ni serikali sikivu, ina macho, ina masikio. Kwa hiyo tunaomba hawa watu wachukuliwe hatua iwezekanavyo.
Jina lako tena?
Naitwa Idi Ramadhani Zuberi maarufu Idi Mula.
Naitwa Nuia Huseni, ni mzazi wa Salha Abu. Siku ya Jumatano nilipigiwa simu asubuhi saa 2. Nilipigiwa na mume wangu. Akaniuliza kwamba Salha yuko nyumbani. Nikamwambia katoka kaenda shuleni. Akaniambia hapana, hajaenda shuleni, maana kuna mtu kanipigia simu akaniambia kwamba mtoto wako kaingia kwenye nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo naomba utoke hapo nyumbani ufuatilie mpaka kwenye hiyo nyumba ya mwalimu. Mimi nikatoka hapa nikaenda mpaka kwenye eneo lile, lakini sikufika karibu na nyumbani kabisa, nilikaa pembeni kidogo, lakini sio mbali. Nikamwona shemeji yangu yuko maeneo yale pale analimalima pale nje. Ikabidi nimpigie shemeji yangu simu, nikamwambia shemeji, mimi niko hapa karibu, ila naomba kuna kitu unisaidie. Naomba ugonge mlango kwenye hiyo nyumba anakaa mwalimu, ili usikilize kwamba kuna mtu ataitika hodi au kama kimya uniambie. Basi shemeji yangu akaenda akapiga hodi sana. Akasema kwamba bwana sijibiwi. Nikamwambia basi shemeji, sikiliza nikwambie, mimi kuna kitu nakifuatilia. Nimepigiwa simu na baba Salha kwamba mtoto hajaenda shule, kaingia kwenye nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo naomba tusaidiane kwenye hili. Naomba tukae hapa hapa mpaka tuone mwalimu atakapofungua mlango. Nilipomwambia shemeji akaniambia sawa, hamna shida, mpaka tujue mwisho wake leo. Nikampigia yule mwalimu simu, nilikuwa na namba yake kwa sababu watoto walivyokuwa kambi tuliacha namba za simu kule shuleni. Kwa hiyo kukiwa na changamoto yoyote mwalimu huwa anapiga simu. Kwa hiyo namba nilikuwa nayo, nikampigia yule mwalimu. Nilivyompigia yule mwalimu ikaita mara moja akaniweka bize. Muda ule ule nimekaa pale, akatokea mtoto mmoja hivi. Yule mtoto simjui, lakini ni mwanafunzi wa Balozi Mshangama. Nikamuuliza nikamwambiaje, nina shida na mwalimu Bushiri, yupo shuleni? Akaniambia kwamba mwalimu hayupo shuleni, hata mimi nimetumwa nije nimuite mwalimu. Basi yani nikathibitisha kwamba mwalimu kweli hayupo shuleni na yupo ndani na yupo na mwanangu. Ndo tukaendelea kukaa pale. Baada ya muda Yule mwalimu alifungua mlango, akawa ameshavaa, amebeba kibegi chake mgongoni. Ile anatoka, babake mkubwa na huyu mtoto alikuwa amemuona, akamwambia kwamba kaka, naomba unipe funguo ya chumba hicho hapo nitoe mifagio. Yule shemeji akampa funguo. Alivyompa funguo, ina maana kumbe kumwambia kwamba nipe funguo, alitaka amzuge ili mtoto atoke mlango wa nyuma. Kwa hiyo alivyomzugisha vile shemeji, yule mtoto akafungua mlango wa nyuma akatoka. Alivyotoka, kwa bahati nzuri shemeji akawa kashamuona. Yule mtoto anataka akimbie, shemeji akaenda akamshika. Alivyomshika yule mtoto na babake naye akawa kashatokea muda huo. Basi babake akafika eneo la tukio, yeye ndo wa kwanza, babake pamoja na rafiki yake ndo wa kwanza kabisa kumkamata yule mwalimu. Sisi wote ndo tukasogea sasa eneo la tukio, lakini mimi nilikuwa kwa pembeni kidogo, sio mbali na nyumba hiyo hapo. Kwa hiyo ndo tukatafuta mgambo, wakamkamata, tukaenda ofisi ya kijiji, tukaenda pale ndo taratibu nyingine sasa zikafuata, tukaenda polisi.
Sasa kama mzazi wa huyu mwanafunzi, una wito gani kwa serikali juu ya kitendo ambacho mwanao amefanyiwa?
Mimi naomba serikali idhibiti watu wa aina hii, sio walimu tu, bali yani hata watu wengine tu. Unamkuta mtu ni baba mtu mzima, lakini anamrubuni mtoto kwa kitu kidogo, aidha zawadi au anamrubuni labda nitakufanyia kitu fulani, au mwingine anampa vitisho, anamwambia kwamba ukisema nitakuua au labda nitakupoteza kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo mimi naomba, ombi langu, watu kama hawa waadhibiwe, ikiwezekana mtu akishakamatwa na kosa hilo afungwe miaka 30.
Asante. Jina lako tena?
Nuia Hussein.
Ambaye
Ni mama wa Salha Abu.
Nashukuru. Kuna tunapoingia kwenye hii wiki ya kuhamasisha au kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuna matukio ambayo yanasikitisha. Ni kweli kuna hiyo tukio la mwalimu wa shule ya sekondari ya Balozi Mshangama kukutwa na mwanafunzi wake, na imekuwa ni aibu katika kata na hata katika wilaya, hata kwa watumishi wenzetu imekuwa ametutia aibu huyo mwalimu, na wananchi walimvamia kwenye nyumba akakutwa na mwanafunzi wa form 4 ambaye juzi tu amemaliza mtihani. Kwa hiyo inaonekana ni tabia ya huyo mwalimu, kwa sababu inaonekana yule mtoto alimuita wakapanga naye appointment, lakini kumbe wananchi walikuwa wanafuatilia kwa nyuma. Mwanafunzi alipoingia tu kwenye hiyo nyumba haijamaliza dakika 10 wakamvamia. Kwa hiyo kesi iko polisi na sasa kumtaja kwa sababu ya sababu za kiupelelezi, lakini hiyo tukio ni kweli limetokea katika shule ya sekondari Balozi Mshangama, na hao wanafunzi hao ni wale watoto waliomaliza form 4 juzi. Kwa kweli ni aibu na kwa sababu imetusikitisha sana.
Labda katika wilaya ya Lushoto aina ya matukio kama haya ni mangapi hadi hivi sasa umeyapokea?
Kwa upande wa walimu tuna kesi kama 4. Kuna kesi kama 4 na tatu ziko mahakamani. Hii ya juzi ni ya 4. Na katika matukio kwenye tuseme katika makesi yanayojirudia sana ni za unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, watoto kubakwa, wengine kulawitiwa tena na wazee wazima. Kwa hiyo hizo kesi ziko zaidi ya 40, au kuchanganya kesi ya ulawiti, ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia ziko kama 40. Bahati mbaya matukio mengine kama ya ujambazi hatuna, matukio kama ya watu kupigana mapanga hakuna, uwizi wa pikipiki au wa magari hakuna, hakuna nyumba zinazovunjwa. Kitazo letu limebaki maeneo matatu: kesi za kubaka, kulawiti, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na kesi za ardhi. Ni matukio ambayo ndani ya Lushoto hivyo. Na hii wiki leo tumezindua hii wiki ya kutokomeza ukatili wa kijinsia ndani ya siku 16 kufanya kampeni kubwa sana kuhakikisha tunapunguza idadi ya matukio ya ulawiti na ubakaji katika wilaya ya Lushoto, kwa sababu ndio eneo ambalo tunaona grafu yake ndio iko juu kuliko makosa mengine.
Labda wakati unazindua sasa wiki hii ya kupinga ukatili wa kijinsia na matukio ya ukatili wa kijinsia yameonekana kujirudia mara kwa mara, labda sasa hivi umekuja na mpango mkakati gani ambao utakuwa ni suluhisho kwa haya?
Tumeamua kufanya vikao vya ndani na viongozi mbalimbali, wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, watumishi wa elimu. Lengo letu ni kwenda katika kila kata kutoa elimu. Na nafikiri hili jambo ni mindset, kwa sababu sidhani kama ni shida.
Tatizo ni kwamba watu wamejijengea mazoea, na kwa sababu sasa hivi watu wakijielewa watakataa. Hata watoto wetu lazima tuwaeleze ukweli. Kwa kazi kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, elimu kwa watoto, elimu kwa watu wazima, ili waache hii tabia, na vile vile kwa watoto wetu, ili watoto wetu nao waweze kujielewa kwamba napofanyiwa kitendo kama hiki ninatakiwa kutoa taarifa wapi na hatua gani nizichukue. Wakijielewa, matendo yataweza kuisha.
Okay,
Asante. Ninaitwa Ikupa Mwasyoge, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Leo tulikuwa hapa katika kata hii ya Kwekanga ambayo iko katika jimbo la Lushoto, halmashauri ya Lushoto. Tulikuwa tuna kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Siku hii ya leo imefana sana, kumekuwa na mwitikio na mwamko mkubwa wa wananchi ambao wameshiriki katika maadhimisho haya. Na kwa ujumla hali ya mapambano inaendelea kupungua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 pamoja na serikali yake na viongozi wetu wa mkoa na wilaya kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia kuwezesha kutoa elimu na wananchi wote kuhamasika. Idadi ya wanaoenda kupima VVU imeongezeka na idadi ya watu ambao virusi vimesambazwa ni iko juu. Kwa hiyo ni jambo, yani virusi vimefubazwa iko juu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba maambukizi yameshuka, kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Wito wako kwa jamii? Wito kwa jamii?
Wito kwa jamii, tushirikiane kwa pamoja kama jinsi ilivyo kauli mbiu kwamba jamii iongoze katika kutokomeza ukimwi. Kwa hiyo tuungane pamoja jamii kuhakikisha tunatokomeza hili janga la ukimwi. Naitwa Ikupa Mwasyoge, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Ni kweli nimepokea taarifa na mtuhumiwa amekamatwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Ninaendelea kutoa wito kwa jamii yote nzima ya wilaya ya Lushoto lakini na taifa kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, kwa vijana, kwa wazee. Yani utokomezaji huu yani tuweze kufanya, tupinge kabisa watoto wa kike, wanawake, lakini tunaona na vijana wadogo wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunapoendelea na maadhimisho haya siku 16 za kupinga ukatili, tuungane kwa pamoja.
Nafikiri imeisha.
Imeisha.